Huku zikiwa zimesalia siku chache tu kwa wagombea wadhifa mbalimbali kuwasilisha stakabadhi zao kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC baada ya kura za mchujo, muungano wa NASA uko mbioni kuendesha mazungumzo ili kuweza kuidhinisha ni nani atakayepeperusha bendera ya urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na Musalia Mudavadi, mmoja wa vinara, ni kuwa hatua ya kumchagua mgombea wa urais itafanyika hivi karibuni.
If we do not field a presidential candidate, then the Jubilee candidate will go in literally unopposed. If you work backwards, and you realize that people are going to be handing in their papers in May, it does not now require any rocket science to ever talk about when we are going to unveil the flag bearer.
Akihutubia wanahabari katika makao makuu ya afisi yake ya ANC, Musalia aidha amesema kuwa muungano huo uko dhabiti na kupuuzilia mbali madai kuwa utasambaratika.
Na mimi nimeambia watu tayari nimetangaza kwamba ningependa kupeperusha bendera ya NASA. Wengine wote pia wametangaza. Lakini kwani kila siku niwe nasimama kule kwa paa ya nyumba na nikitangaza kwamba mimi nataka kiti, nataka bendera ya NASA? Si nimetangaza, watu wanajua.
Yes.
Sasa niwe naizungumzia kila siku.
Kiongozi huyo vilevile amewataka wananchi kuwa na imani na kuunga muungano huo kwenye uchaguzi mkuu ujao. Alisema kwamba ipo haja kwa wafuasi na wanachama kuunga mkono kiongozi yeyote atakayeidhinishwa kama mgombea wa urais.
Huu mtindo ama hii hadithi ya kusema kwamba kama si Mudavadi tutasusia uchaguzi, kama si Raila tutasusia uchaguzi, kama si Kalonzo tutasusia uchaguzi, kama si Weta tutasusia uchaguzi. Wewe ukisusia uchaguzi unafurahisha nani? Unafurahisha Jubilee.
Mudavadi aliongeza kwa kusema kuwa muungano huo utatumia mtindo wa kura za pamoja ili kuweza kupata viongozi watakaomenyana na wenzao wa Jubilee katika ngome kuu.
When we talk about green zones, we are really talking of areas where the NASA is extremely formidable. You have to be very strategic in a place like Nairobi. You will have to be very strategic in places like Nakuru, like Mombasa.
Chama cha ANC hii leo kimeandaa hafla na watu wanaoishi na ulemavu wakiongozwa na seneta mteule Godliver Omondi aliyehamia chama hicho kutoka ODM.
The journey of enabling persons with disabilities have a room in ANC, be on a negotiation table, advise the party, and also advise Kenyans on how to handle disability matters. I made a decision to defect after ANC launching the Women Charter. And as a woman, I saw it very important.
Muungano wa NASA uliandaa kamati maalum kuendeleza mazungumzo ya kumchagua mgombea wa urais atakayemenyana na Rais Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 8 mwezi wa Agosti. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.